Naam, mwanangu wa Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mimi bwana niko tayari niende kokote kule kuhakikisha kwamba wewe unapata taarifa kamili, taarifa zenye usahihi. Ndio maana huwa nasema hii ni nyumba pekee ya exclusive interviews. Nimekuja kwa Dr. Manyaunyau nipate habari ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Nyoka wamekuwa wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anajipatia fedha kupitia nyoka, mara huyu anafanya nini kupitia nyoka. Nikasema nije nizungumze hapa na daktari wa jadi hapa Dr. Manyaunyau atuambie kuhusiana na masuala uhalisia ulivyo kuhusiana na mambo ya nyoka nyoka. Asante Chadi kupitia behind the camera, unatuasha vyema kabisa. Bwana, heshima yako baba.
Bwana, heshima yangu mimi ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa. Ya karibu sana.
Asante sana.
Naona umeona mambo yanavyotrend huko, nyoka, kila mtu anasema lake. Bwana mimi nimeona ile kitu da, nikasema toka kuzaliwa nimeona hii ndo mara ya kwanza tajiri anatoa siri ya utajiri wake. Ya, unajua bwana, katika hizi vitu vya mizimu, yani ukitaka kupotea toa siri.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Toa siri, kwa sababu ukishatoa siri maana yake wewe kinachofuata ni kifo. Kama sio kifo, kinachokufuata wewe ni kufilisika. Lakini ile video ile mimi jinsi nilivyoicheki kwa yule mwanamama, kuna kitu kimoja ambacho alikizungumza pale mpaka watu wakawa wamedoubt ile cha kusema kwamba masharti yake anashiriki na tendo la ndoa na yule nyoka. Maanake kama ni siri, anatoa siri zile za ndani. Sasa watu wakawa wanaenda mbali zaidi, wanauliza sasa huyu nyoka ana mtalimbo kama binadamu, ana mtalimbo kama wapunda? Nasoma zile komenti mle, unaona bwana eh? Mimi niwaambieni kitu kimoja, japo wengi wenu hamjui nini maana mashetani ama majini, na ndio maana mmekuwa mkidauti yule dada yeye kusema kwamba anaweza kushiriki na yule nyoka. Nyoka inawezekana akawa ni nyoka wa kiume, na ndio maana wakati mwingine huwa wanazaliana, hivyo vitu vinawezekana, lakini yeye amemaanisha anashiriki naye katika njia za kishetani. Unajua shetani, ndio maana kuna kitu wakati mwingine dada zetu tunapokuwa tumelala tunaambiwaga kuna kitu kinaitwa jini mahaba. Unashangaa mtu amelala usiku, ameamka amekuta amelowana. Amelala usiku anakuta anafanya tendo la ndoa, lakini kile anachofanya nacho tendo la ndoa hajaona ule umbile lake ambalo yeye linamuingilia, yeye anakuta tu limekuja katika umbile la kibinadamu. Kwa hiyo hata yeye kama ni kweli, maana yake atakuwa anashiriki na lile jini, lakini kawaida ya jini huwaga haonekanikagi ovyo ovyo. Sasa nyoka aliyekuwa na yeye sio nyoka wa halali, yaani sio nyoka wa halali yule, manake tuseme wa kijini, kwa sababu mimi nimejaribu kuangalia kwa umakini, nikajaribu kuangalia nione kama ni kweli yule ni nyoka na ni kweli anaweza kufanya hivyo vitu akapatiwa huo utajiri. Lakini nikiangalia naona ni nyoka wa kawaida, sikuona kama ni nyoka wa kijini kama anavyodai yeye. Na kama angelikuwa yule nyoka wa kijini, wewe ulishawahi kumwona jini toka kuzaliwa kwako?
Hapana, sijawahi.
Sijui umenielewa eh? Utajiri ni siri. Utajiri ni siri. Wapo watu hatukatai, wanakaa na hivyo viumbe, wanafanya mambo yao ya kishetani, lakini hivi vitu ndugu yangu vina siri kubwa sana.
Vina siri mno. Sasa mimi sielewi yule kwa nini yeye amejitokeza na kutoa, lengo lake sikujua lilikuwa ni nini. Kwanza tuanzie hapo, lengo lake hatukujua lilikuwa ni nini, kwa sababu kama utajiri alikwenda yeye kisiri, hakuna mtu ambaye alikuwa amemwambia, alikwenda yeye mwenyewe akafanya mambo yake. Sasa baadaye unakuja unalileta kwenye public. Sasa sikujua anahitaji wanachama, ameagizwa na mganga, ama ni shariti mojawapo ameambiwa akatangaze. Sasa ndio bado mimi sikupata jibu, labda nyinyi wa vyombo vya habari mwende mkamuulize, bwana wewe lengo lako hasa lilikuwa ni nini kulileta huku? Kwa sababu hata mimi nina pete hapa, wakati mwingine wanawapa watu pete, tunawapa watu madawa, lakini tunawapa utaratibu uliokuwa sahihi, jinsi ya matumizi, jinsi ya kufanya yale mambo yao kimya kimya, lakini huruhusiwi kuweka vitu bayana. Watu wanafanya haya mambo kila kukicha, sio kwamba ya mambo hayafanyiki. Hii dunia ina siri kubwa sana katika mafanikio, ina siri kubwa mno. Ukiwaona kweli watu wanatembea na magari, jamani, magari mazuri, majumba, watu wanaishi vizuri. Jamani, utajiri una fumbo. Utajiri una fumbo kubwa sana, na unahitaji ustamilivu na unahitaji kuwa makini zaidi sana katika utafutaji. Na ndio maana hata ukichunguza huwezi kumkuta tajiri yoyote akatoa siri ya utajiri wake. Mara nyingi sana ukimkuta tajiri unachezea mali zake, atakwambia hivi, wewe unachezea mali zangu, unajua nimezipataje? Sijui umenielewa kidogo. Alafu ndio maana unamkuta mtu yoyote mwenye pesa nyingi, unapokuwa na tatizo lolote, unapokwenda kumnulia hali, hata ikiwa 20,000, kauli yake ya kwanza atakwambia kwanza sina. Ah, bwana mimi mwenyewe bwana mambo magumu. Na unajua ni bilionea, lakini the first time atakwambia kwanza sina. Alafu atakaa kidogo, atamungunya mungunya mate. Ah, atakwambia bwana, lakini hebu ngoja kidogo niangalie angalie bwana kidogo, au bwana nitakutumia hata baadaye. Hawezi tajiri ukaenda tu street papa akakupa. Lakini yule choka mbaya kama mimi unaweza ukaja hapo una shida 20,000 nikakupa muda huo huo. Lakini sio tajiri. Sasa ifike hatua hawa watu wanajitoa hivi hadharani na kuwatamanisha watu, hii ni hatari. Hii ni hatari, inaharibu taaluma za watu. Tunaonekana sisi wataalamu tunatumia nguvu zingine za ajabu, wakati hivi vitu ni vitu ambavyo ni vya siri, hata kama anavifanya, kwa sababu serikali haiamini uchawi. Wewe unapomchukua nyoka ukamuweka hadharani na kumchezea chezea hivi, maana yake unakuwa tayari umeingia katika mikono mingine, sheria zingine za kiserikali, umemdhalilisha yule kiumbe pale, yule mnyama. Hata kama wewe unajua hilo ni jini, lakini serikali pale haikuona kama jini. Undernize labda angeonyesha uhalisia kweli wa kile kitu kwamba ni jini, watu ningesema ah, so umeona? Kwani hata mamuvu haya tukiangalia majini si unayaona bwana jinsi alivyo alivyo.
Hiyo ni movie sasa unataka DR.MANYAUNYAU nyoka hiyo.
Yeah, sasa pale ndo angeona bwana, si umemwona huyu nyoka eh. Umemwona? Kwa hiyo pale angekuwa anafanya nini? Anageuka. Mfano wewe si unaona hapa kila siku unakuja. Mimi muona hii sanduku hapa. Hebu muonyeshe hizi sanduku.
Sanduku.
Sanduku hii hapa. Hebu angalia huko. Na sanduku nyingine hiyo huko. Hizo sanduku hapo nikikufungulieni hapa mkai.
Kwa nini?
Sijui umenielewa vizuri. Humu ndo kuna zana sasa. Yaani humu kikitoka kinatoka kitu kweli. Hizo zimekaa tu. Sio kama zimekaa urembo. Hizo sanduku.
Humo viumbe wamo, humo amelala, humo kwenye sanduku, humu wamo.
Zote.
Hiyo ndio siri ya mganga. Lakini sipo kujivuna, vitu vyangu vimekaa.
Huwezi kutoka hivi Dr. Manyaunyau, maana kidogo nimekaa navo karibu hapa.
Haviwezi. Ndio maana nimekwambia humo kuna zana za kila aina. Nikifungua hapa hata watizamaji wenyewe wanaweza wakakimbia kwenye kamera pale. Hapa kote hapa. Lakini zana zimekaa hapo zimelala. Na ukiniona barabarani unaniona niko simple tu. Sasa ndio taaluma zinavyotakiwa hivyo. Na hizo zinafunguliwa kwa emergency maalum. Sio mpaka kufuli hapa ili. Mpaka kufuli imewekwa hapa.
Unajua si unajua unataka kufungua.
Ah, kufungulia hapa. Mtashindwa kuja kuchukua habari hapa.
Kukimbia mapema.
Mtashindwa kuja kuchukua habari. Sasa hivyo ndio vitu. Lazima ujigadi. Sababu sisi wengine uwaga tujigadi na mabunduki sijui nini. Sisi tunatumia teknolojia zetu za asili. Ulinzi. Hiyo ndiyo siri ya uganga. Sio uganga tu ukae kiboyaboya, lazima mganga uwe na ngome. Mtu siku akikuna namna gani namna gani unafungua tu hapa. Unaangalia nichukue nyuki wawili au nichukue kobra au nichukue nani? Ndio taaluma. Sasa uwezi wewe ukawa muda wote tu basi madude yale yanafanya hivi na hivi. Kwa hiyo bwana, mimi kwa kitendo kile kwanza hata mimi nimekilani nikiwa kwenye hizi taaluma, sio kitu kizuri. Kama labda alikuwa tu anatafuta kutoboa labda kiki nini, sio good. Kwa sababu siku hizi bwana, ili mtu utoke lazima utafute namna. Lakini kwa kusema kwamba pale kuna utajiri, kuna mali, sijui nini, hakunaga utajiri ambao unatangazwa vile. Mimi toka nimeanza kufanya hizi shughuli, yaani yule paka leo hii kama angelikuwa kweli anamiliki utajiri wa hivyo, paka saizi ungekuwa mshazika yule. Ai, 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 asingechelewa. Ya, hakuna. Kwanza yani wewe unajua ili tumepewa kolomelo. Kolomelo kazi yake kuhifadhi. Wewe tu ukatangaze tu eti mimi nyoka ndo mme wangu. We jamani.
Sasa wewe Dr. Manyaunyau, wewe una uwezo wa kumpa mtu utajiri wa design ule?
Mimi sina utajiri wa design ule. Sawa bwana. Mimi utajiri wangu lazima kwanza mtu anayetaka kutafuta utajiri kwangu lazima kwanza uwe mtafutaji. Yaani mimi nadili na watu watafutaji. Yaani mtu mwenye nyenzo. Kuna mtu ana biashara yake, wewe unauza karanga, wewe unauza duka, wewe unafanya nini? Mimi nakupa dawa za miti za kukuletea wateja, kukuza kipaji chako. Sijui umenielewa? Kukuza kile ambacho wewe hakikai, kwa sababu kuna watu wanatafuta pesa zao hazifanyi chochote, zinapita tu, haziongezeki. Yaani hapo zilipo ndipo hapo hapo zimekwama. Kila ukipata pesa leo, kesho limeibuka tatizo, mambo yako yamekwama. Mimi watu wa design hiyo ndio huwa ninawasaidia. Lakini ule utajiri eti tu umekaa ndani ufanyi chochote, una nyenzo, yani wewe umekaa tu unataka maokoto tu yajae sijui nini nini, hiyo inaitwa dhulma. Hiyo mimi wasifanyi. Mimi lazima uwe na nyenzo ukiwa mtafutaji.
Kwa hiyo kumbe ule utajiri ambao mtu inatokea tu anapata fedha zinatokana na dhulma.
Hiyo dhulma sasa utazipata wapi kama hata dalili ya kitu fulani huna? Ndio unawaumiza watu sasa huko. Watu wanazichanga wanaleta kwako, ndio vile unawakuta watu wana mandondocha yale, watu wanatoana sadaka. Mandondocha unayakuta anatembea tu barabarani ameshika shati anaenda anaongea peke yake, kumbe yanapita anakusanya tu, yanamletea nani? Bosi pale. Sasa mimi bwana, hizo waga sipigagi, sio issue zangu hizo. Ndio.
Sasa kwa watu ambao wanahisi labda ile ndio njia angalau, kwa sababu maisha magumu, kwa mujibu nimefuatilia zile interview, wanasema maisha yao ni magumu, wakaona wamepitia changamoto za maisha, basi wakapata fursa wakaitumia vyema. Ni sahihi ule mfumo ama tunaharibu vitu vingi sana kwenye mfumo wa maisha ya kibinadamu?
Mimi niseme kitu kimoja, ndio maana nimebaki pale pale. Mimi sijaona kama ana maisha mazuri. Mimi naona bado ana maisha magumu tu, kwa sababu kama anadanganya tu. Huenda alikuwa na target ya kuwapiga watu, labda kuna mganga Anatafuta njia, kwa sababu watu wengi mara nyingi ukiwaona wanakuja vile, baadaye watu wataenda kuomba namba, bwana mganga wako yuko wapi? Huenda kuna mtu nyuma yake, yule ni chambo. Kwa hiyo anakwenda, afu baadaye anatafutwa sasa mganga wake aliyompa hivyo vitu ili watu wapigwe. Kwa hiyo watu wawe makini, hakunaga vitu vya namna hiyo. Tafuteni hela katika njia za kawaida, tafuteni hela katika njia zenu za kawaida. Mungu kila mtu amempa njia za utafutaji na kila mtu ana riziki yake unayemuona hapa. Hata kama itachelewa, lakini utaipata. Hatukatai kubaniana kupo, na ndio hata Mungu ametupa maarifa ya kujiongeza, lakini sio kujiongeza mpaka kufanya kufuru. Ziko njia za utafutaji. Unaweza ukatafuta hela kuomba dua kupo, kumuomba Mungu kupo, kutumia miti miti shamba kuogaoga, kuondoaondoa usda zile zipo, kwa sababu kijicho kipo. Kuna watu wanaweza kukuonea kijicho, lakini omba Mungu akuweke katika ile mistari yako. Hata kama unaoga zile dawa, usioge kwa kukufuru. Utafanikiwa vizuri na pesa zako utazitumia vizuri. Lakini ukitaka hii nginja nginja hii, ndugu yangu, utayaona makubwa, utashindwa kula hela hizo. Mimi mnaniona hapa, kuna waganga wengi sana wako hapa, lakini angalia level yangu, sijisifu, lakini utofauti mnauona. Nimekuwa mvumilivu, nimeanza tabu. Mmeniona kipindi hiko mimi nakula mapaka yangu yale, nimetoa toa wachawi, nimepata shida sana. Hata Mungu ameniona kile nilichokuwa nakifanya, kwa sababu nilikuwa nasaidia jamii. Lakini Mungu akanambia okay, nitakutoa hatua hii, nitakuongeza daraja. Ukifanya mambo mazuri na kumtumaini Mungu vizuri, mambo huwaga yanaongezeka. Yaani wewe mwenyewe utaona. Na hata ukiwa unapata kile kidogo Mungu amekujalia, usiwe mchoyo, toa. Pendelea mkono wako kusaidia, utafanikiwa. Lakini ukikipata kikiwa chako chako, utatafuta wachawi. Hilo lingine. Lingine, nyinyi ambao mnakuwa mfanikiwi, tafuteni watani zenu, nendeni mkafagilie makwenu, waoneni wazee wenu wana makasiriko. Unajua kuna watu wengine mnajua mmerogwa, kumbe hamkurogwa, ni laana tu za mizimu, laana za ukoo zinawapiga. Kwa hiyo jitahidini hivi vitu pia, hata kabla mjaja huku kwetu kwa waganga, nendeni makwenu mkaangalie. Wengi mmezaliwa mijini, hamjafanyiwa mila. Sisi wa Afrika zetu ni mila. Mnawadharau watani zenu. Nyewe mnajua faida za watani nyinyi. Tafuteni watani zenu wawashike sikio hivi. Sisi wenzenu zamani tulikuwa tunashikwa masikio hivi na watani. Mtani anakushika sikio, mkono uko hapa, anakusema. Ukimaliza hapo, ukitoka tu mwanangu, mambo hivi. Wewe mara yako ya mwisho wewe unaitizama hapo. Lini wewe umeenda kwa mtani wako wewe? Lini umeenda kwa mtani wako wewe? Lini umeenda kufagilia kwenu? Sasa hivi watu mkifagilia vitu mnaita ushirikina, wakati wazee mkataa asili huyo ni mtumwa. Hao wazungu wenyewe huko, mimi nimesafiri hizo nchi, na wanakwenda kwenye maziara yao, na wana sikukuu zao za Halloween. Wanakwenda kwenye mizimu. We nani? Nahangaika tu kila siku, tumelogwa, tumechukuliwa unyayo, tumechukuliwa nini. Fateni na mila na desturi. Kama watani zenu hamwajui, mtakuja hapa mtafanyiwa mila. Haya mambo yapo tangia karine kwa karine. Hiko ndo kitu ambacho wengi sana wakati mwingine kinawasibu. Tumeacha sana desturi zetu. Leo mtu hapa akiniona mimi na matunguli haya nimeshika ananiita mchawi. Sasa what? Haya mambo ya uchawi yanatoka wapi? Tunguli hili ni jiti tu lilikuwa limeota matunda. Huyu mtu nahifadhia tu dawa. Lakini anatokea mtu akiliona ndinga kama hili hapa, hili limepanda ndege limeenda Ulaya. Maana lina na hapa kwenyewe kwanza hivi kwanza kabla sijasahau. Tarehe 17 Canada. Hili hapa mtaliona. Mwezi huu tarehe 17 Canada. Toronto, mwamba huyo. Mimi ndo mganga wa taifa. Sasa hili linakuja na linapanda ndege kama kawaida yangu. Uchawi unakuja huko. Marekani nimeshatoka, Uingereza nimeshatoka, China nimeshatoka, ninakuja huko. Sasa huu sio ushirikina. Humu tunahifadhia tu vitu vya kiasili. Kama vile zamani tulikuwa tunapikia chungu.
Sasa hivi hapa mimi ukimwona mtu anapikia chungu ataitwa mchawi. Watu sema shazoea masufuria yao na chakula kikipikwa kwenye chungu. Zamani bibi akiacha shughuli zake, ukila chakula mboga imepikwa kwenye chungu, unajilamba. Ina ladha, ina testa. Lakini sasa hivi hapa ukichukua chungu ukipika, kama nyumba hizi tunazokaza public hizi, aya, utakula peke yako. Inabidi ujieleze tena, utakula peke yako. Sasa tunaenda wapi ndugu zangu? Wazungu wametutoa kwenye reli nao wametuweza. Wametuweza wazungu.
Chikibundo nakionaga sana kinasafiri hichi.
Hii ngoma inakwenda. Kimbunga saizi amelala. Kwa hiyo hii ngoma huyu Babu Arola chuma hiki kinakwenda tarehe 17 Canada hiyo, Toronto. Nikitoka huko naunganisha Marekani, sijui wapi wapi. Mimi si unanijua jamaa, mimi ndo mganga wa taifa. Haya, naambiona swali gani lingine?
Bana, wale watu ambao huwa wanatumia nyoka, tunaona kwenye siku hizi kwenye habari za kijamii, kwenye posti zile mitandaoni, Instagram wapi, tunaona kuna picha ambayo inasema sawa, utajiri utaupata, je, masharti utayaweza? Naiona picha fulani kuna mwamba amelala na nyoka. Ndo masharti yanayokuwa kumbe hayo.
Unajua kwenye masuala ya utafutaji kuna challenge nyingi. Wewe nadhani kwa umri uliofikia ushasikia vingi. Kuna watu unasikia imani zao zinawatuma wapate mkono, sijui viungo vya albino, wengine wakalale na mama zao, wengine watoe watoto zao. Yaani kuna mambo mengi sana ya kipuzi kipuzi. Sijui umenielewa. Lakini ukweli halisi wanaujua wao wenyewe na hao waganga wao. Mimi sinaga utajiri au wa mambo kama hayo. Mimi kafara huwa natoa. Sijui mnanielewa. Mimi pia nina masharti ya kutoa kafara. Lakini kafara langu, cheki jamaa walivyosikilizia hilo kafara pa. Jamaa anataka kujua tu dokta hilo kafara lake ni lipi. Mimi natoa kweli kafara kwa sababu hakuna utajiri ambao hauna kafara. Kwanza lazima niwaambie, kafara ni muhimu. Kafara utajiri wowote lazima. Lakini sio la binadamu jamani. Unaweza kutoa kuku, unaweza kutoa ng'ombe, unaweza kutoa mbuzi, unaweza kutoa kondoo, unaweza kutoa ngamia. Hizo ndo kafara zangu. Mimi sina kafara za binadamu. Sijui mmenielewa, maana naona mko mnataka kusikia hilo kafara. Hayo ndo masharti yangu mimi madogo madogo. Sinaga yale makubwa makubwa. Na hata hivyo ukivifanya, ndio maana unakuta hata wenzetu hao wakifungua vimgawa Somali wanapiga kafara. Hakuna mtu asiyechinja. Damu ile kidogo ina mambo. Lazima. Lakini sasa wengine wanaenda mbali zaidi. Wanataka tena damu za watu. Jamani, nyinyi hamtosheki. Mnataka kumiliki dunia, mtaiweza hii? Unajua kuna watu, yani unamkuta mtu anataka hii dunia yote. Yani anatamani. Sasa wewe utakaa na utajiri utakusaidia nini? Mbona utajiri ukiupata tu kuweza kusurvive, ukala wewe, watoto wako, maisha nini? Mbona fresh tu? Utajiri una mambo mengi. Hakunaga tajiri mwenye raha ujue. Nyinyi kama hamuyajui. Unajua kuna watu wakati mwingine unawakuta akimwona fulani tajiri, roho inamuuma sana. Mimi niwaambieni kitu kimoja, ndugu zangu, nyinyi ambao hamkufanikiwa, rizikeni, tafuteni katika njia za kawaida. Hawa matajiri mnawaona, ndugu zangu, mngekuwa mnaingia ndani ya nafsi zao, wala msingesubutu na nyinyi kutaka utajiri, kwa sababu kuna watu wameshaingia, kutoka wanashindwa, masharti yamewabana, wanahangaika. Alafu unapokuwa na pesa nyingi, Mungu hawezi pia kukuacha tu hivi. Kuna kitu lazima kitakuwa kinakunyima raha. Mtu anakuwa na pesa lakini kila siku anameza vidonge vya sukari, vidonge vya HIV, vidonge sijui vya mapresha, vidonge sijui vya nini. Yaani hana raha kila kukicha. Heka heka. Kila siku madaktari wapo na yeye. Wewe tajiri anakutamani, wewe maskini unayefanya kazi kwa tajiri ambaye unamhudumia tajiri pale anavyoumwa. Matajiri huwaga wanakutamani kweli kweli. Wanasema yani kama ingelikuwa tunaweza kubadilishana afya, Mimi huyu nikampa utajiri wangu, alafu mimi nikachukua afya yako wewe, yani akachukua ile tajiri, angekupa. Yani wewe unapokwenda pale unamhudumia tajiri, roho inamuuma vibaya mno anapokutuma. Ukienda pale uko safi, umekula ugali wako na dagaa nini, yani tajiri waga wanaumia. Nyinyi tu hamjui, mimi nakaa nao, tunawatibia hapa, tunawasikia maneno yao. Tajiri mtu anakuja hapa mpaka anakuuliza bwana, hakuna hata dawa ya kubadilisha yani afya ya fulani ije kwangu mimi. Tajiri huyo ana mabilionea, anakwambia nitakupa gharama yoyote, yani uvue kimvuli cha fulani kije huku, afu hiki kiondoke kendo kwa fulani na hela zake.
kabisa
Kwa hiyo ndugu zangu, ifike hatua mlizike, fanyeni vidawa vyenu vidogo vidogo, mpate hela zenu za kula, maisha yaendelee. Una swali lingine?
Dr. Manyaunyau, kwa leo nilileta hilo tu na nikushukuru kwa muda wako na kuacha uendelee na kazi.
Bwana, mimi nashukuru, lakini bila kusahau ndugu zangu, mimi najua Bongo 24 mnatizama sana na najua watu mna maswali mengi sana mnataka kuuliza. Yaani hapo mnanongonezana, huyu mwandishi kwa nini asingemuuliza swali hili? Una kiu yako hapo sasa, wala usipate tabu. Huyu hawezi kuuliza yote kwa sababu na yeye kichwa chake kina mambo mengi. Sasa niulize mwenyewe, mimi waga najibu maswali bure tu, wala hulipii. Nitafute kwa namba zangu 0755 63 12 91, 0755 63 12 91. Nyinyi mliokuwa nje anza na 255, yani plus 255. Weka hiyo kwenye WhatsApp. Canada nimeshawaambia nakuja, mniulize. Ingieni kwenye mitandao yangu ya kijamii niulizeni. Instagram, Facebook, TikTok, mtanikuta pale. Niulizeni maswali yenu, nitawajibu. Mimi huwa napenda sana muelimike, mupate elimu, kwa sababu kuna watu mnapotokewa na vitu wakati mwingine hamvijui vinatokana na nini. Kwa hiyo mkiuliza ni vizuri, mtakuwa attention na mtajifunza vitu vingi ili mradi muweze kuvijua. Kwa hiyo msije mkamlaumu bwana mdogo hapa, oh bwana, mbona ukuuliza hili? Wenyewe watangazaji pangine nyinyi mmepangwa, mbona swali hili hujauliza? Niulize mimi tena kwenye comment, nitakuja hapo hapo, nita comment pale mimi, alafu mimi nitakujibu. Sijui umeelewa? Haya.
Bana, kwa haya ambayo ameweza kuzungumza Dr. Manyaunyau, ndio hivyo bana, kwa ambalo umehisi sijalifikisha labda wasaa wako nawe kuweza kulifikisha. Anaitwa Mama Nagini Bongo 24, anaitwa Chad Grapha behind the camera, ndio amehakikisha kwamba hii interview imeenda vyema sana, mikono yake imezoom in, imezoom out, imefocus, na wewe umeweza ukipata hii taarifa kwa ubora zaidi. Mpaka wakati mwingine, niendeleeni tu kutafuta masharti ambayo hamyawezi, ndugu zangu, watu wanateseka. Ciao.